Leo tujifunze kitu kutoka kwa samaki. Samaki aliyefunga kinywa chake kunaswa na ndoano ni ngumu sana. Samaki huyu huyu aliye ndani ya maji anaweza akaishi kwa miaka mingi, lakini samaki huyu huyu akitoka nje ya maji akawa nchi kavu anaweza kufa kwa dakika chache. Funzo: tumia vizuri ulivyo navyo, sio kwa sababu unavyo basi uvitumie kwa fujo, na baadaye utakuja kushtuka tayari hauna kitu. Kidogo ulichokuwa nacho kiweke, baadaye kiwekeze ili kiweze kukuzalishia zaidi na baadaye ufike sehemu. Hiyo ni maana ya kwanza kwa samaki aliyefumba kinywa chake kunaswa na ndoano ni ngumu. Kwa msemo wa pili, samaki anayeishi ndani ya maji basi hukaa kwa miaka mingi kuliko ukimweka nchi kavu, huenda akafa kwa dakika chache. Hapa maana halisi ni kwamba tambua uwezo wako upo wapi na ishi kwenye uwezo wako. Ukiona unatoka nje ya uwezo wako, basi uwe na nguvu ya kustahimili utakayokutana nayo huko, na ukiyapita utakuja kuwa mtu bora sana. Ukiona kama wewe ni dhaifu, basi shikilia kile unachokiweza mpaka ufanikiwe. Usipende kuingia kwenye majukumu yasiyokuhusu ambayo pia ukiingia hautapata faida, hautaleta faida, bali ni hasara na kujidhalilisha. Asante sana. Hii ni Lisha Ubongo. Usisahau kusubscribe channel yetu ya Lisha Ubongo on YouTube na utani on notification ili taarifa mbalimbali tunapozituma ziweze kukufikia kwa wakati. Asante, merci.